Tutafakari kuhusiana na nchi ya Kameruni ama uchaguzi wa nchini Kameruni ambapo hatimaye rais mkongwe wa Kamerun Bwana Paul Biya ameonekana tena hadharani kuanza rasmi kampeni zake baada ya kutoonekana hadharani kwa miezi 5 hivi. Bwana Biya ambaye ana miaka 92 ametawala Kameruni kwa miaka 43 na sasa sera yake ni kwamba katika kampeni hizi ameahidi kuwapatia vijana mikopo kama njia ya kuondoa umaskini. Tutafakari kuhusiana na jambo hili. Lakini je, kwa nini viongozi wanatoa mikopo na nchi za maskini zinapokea mikopo kwa nchi tajiri, na wao viongozi wa Afrika wanatoa mikopo kwa watu maskini wakidai kwamba mikopo hiyo itawasaidia kuondoa umaskini wao? Je, hili linakaaje? Tutafakari kwa pamoja.